Serious. Mwingine nani hakuja na Biblia? Kwa nini? Iko wapi? Hauna. Hauna. Mama Trisha, mnunulie Biblia wewe. Sawa? Na Mungu atakubariki. Na ukimsio kununulia tu uhakikisha anaisoma. Uhakikisha anaisoma, unamkumbusha kumbusha. Tito, unayo Biblia yako? Asante mwanangu, asante. Nakushukuru sana, Mungu akubariki. Shangazi, una Biblia? Huna. Kaka amesikia. Kaka amesikia, atafanya mambo. Mwingine nani hana Biblia? Aha, Benjamin, nimeona mkono hapo wa jirani yako. Shughulikia hilo. Shughulikia hilo. Shughulikia hilo. Asante sana. Naamini tuko tayari. Tuombe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Pokea sifa, utukufu na heshima. Saa imefika, e Bwana, mtukuze Bwana wetu Yesu Kristo. Ule utukufu wako uliouficha kwenye neno lako, e Bwana, tunaomba sasa ukaudhihirishe kwa ajili ya kuponya roho zetu na nafsi zetu, e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Siku zote e Bwana umetamani kujidhihirisha kwetu, nasi tunaomba jidhihirishe e Bwana. Unapojidhihirisha Mfalme, ndoa zinapona. Unapojidhihirisha maisha ya watoto wa kike yanapona. Unapojidhihirisha kanisa linapona. Unapojidhihirisha maisha ya watoto wa kiume yanapona na maisha yetu watumishi yanapona. Baba wa mbinguni, hatuna tunachokihitaji saa hii isipokuwa ni udhihirisho wa ukuu wako na mamlaka yako. Simama e Bwana, na adui zako wote wakatawanyike sawasawa na neno lako katika Zaburi. Katika jina la Yesu Kristo, ninafunga mtawanyiko wa mawazo ndani ya roho zetu na nafsi zetu. Baba, ukatufundishe wewe mwenyewe katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kukushukuru. Amen. Basi tutafungua katika Biblia zetu kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 na mstari ule wa 11 mpaka ule wa 14. Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 14. Biblia inasema namna hii: basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Huo ndio mstari muhimu sana kwa siku ya leo. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Kwa ajili ya hayo, wapenzi wangu, ikimbieni ibada ya sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe ambao Bwana amenipa una kichwa kinachosema mtu wa Mungu anavyopaswa kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Mtu wa Mungu anavyopaswa kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Unaweza ukaviona vifungu hivi ni kama mwendelezo wa somo lililopita wiki mbili zilizopita, lakini kuna kamkazo leo ambao Roho Mtakatifu ametaka nikazie, na ndio maana hajaniondoa hapa, ndio maana amenibakiza kwenye hii text yetu, kwa sababu kuna mkazo ambao anataka kuweka kwenye maisha yetu. Na huu mkazo si mwingine isipokuwa ni hali ya kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya watu wengi sana yameharibika. Maisha ya watoto wa kike yameharibika. Maisha ya ndoa kadha wa kadha yameharibika. Maisha ya watu mbalimbali yameharibika kwa sababu ya kutochukua tahadhari kabla ya hatari. Na hata wengine maisha ya kiroho, mahusiano yao na Mungu yameharibika, sio kwa sababu nyingine, ni kwa sababu ya kutokuchukua tahadhari kabla ya hatari. Sasa swala la kuchukua tahadhari ni la muhimu, la muhimu sana kwa mtu wa Mungu, ni la muhimu sana, kwa sababu tahadhari inakutaka uwe na mwisho ulio mzuri. Tahadhari inakutaka uwe na mwisho ulio mzuri. Haijalishi ulivyoanza, haijalishi. Usipokuwa na tahadhari, hata kama ulianza vizuri, usipokuwa na tahadhari utakuwa na mwisho mbaya. Kwa hiyo lengo la tahadhari ni kukutakia uwe na mwisho mwema. Kama ni kwenye ndoa umeanza vizuri, tahadhari inakutakia uwe na mwisho mwema katika ndoa yako. Tahadhari inakutakia uwe na mwisho mwema katika utumishi wako. Tahadhari inakutaka uwe na mwisho mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa siku zote kinachomfanya mtu achukue tahadhari ni nia yake ya kutaka kujiepusha na hatari. Kinachokufanya uchukue tahadhari ni nia ulionayo ya kutaka kujiepusha na madhara na hatari iliyo mbele. Ndio maana unachukua tahadhari. Juzi nilimuona Tito amebeba neti. Beba neti. Beba neti. Baba nimenunua neti bwana, mbu na nini. Anachukua tahadhari kabla malaria haijamgonga, kabla haijamgonga. Kwa hiyo ndio maana ameamua kwa hiari yake, katafuta hela, kenda dukani mwenyewe, kaulizia bei ya neti, kanunua neti, kenda kaifua, kaifunga, kwa sababu kuna kitu hataki kimuharibie afya yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana hata ukiangalia kwenye Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8, Petro anasema muwe wenye kiasi na kukesha. Hiyo ni tahadhari. Muwe wenye kiasi na kukesha. Kwa nini? Anatuonyesha hatari. Kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi ni kama simba angurumaye, akitafuta mtu ammeze, akitafuta ndoa ya kuvuruga, akitafuta mtoto wa kike wa kumvuruga, akitafuta mtoto wa kiume amvuruge. Kwa hiyo anasema chukueni tahadhari kabla ya hatari, muwe na kiasi na kukesha. Maana yake nini? Maana yake chukueni tahadhari kabla huyu simba angurumaye, kabla huyu shetani ambaye ni kama simba angurumaye hajawararua, chukueni tahadhari. Muwe wenye kiasi na kukesha. Maana yake chukueni tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mvua zinaponyesha, zinapokaribia kunyesha, watu wa hali ya hewa wanatupa tahadhari. Watu wa mabondeni, ondokeni, fanyeni hivi, kwa kabla hatari haijatufikia. Si ndio jamani? Tunapokwenda kulala tunafunga funga madirisha na nini, tunachukua tahadhari kabla ya hatari. Umetoka chooni, unanawa mikono yako na sabuni. Kwa nini? Kwa sababu unachukua tahadhari kabla kipindupindu akija kujia. Kuna mijitu ikitoka chooni hainawi na sabuni. Leo iwe mwisho, uache. Nawa na sabuni. Jihadhari kabla ya hatari. Kabla ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu huwa wanakuwa wabishi sana, bishi sana kuchukua tahadhari. Wabishi.
Lakini kwa nini wanakuwa wabishi? Kuna sababu kama tatu hivi za haraka haraka. Wanakuwa wabishi, moja, labda kwa sababu hawana uwezo wa kuiona hatari. Hawana uwezo wa kuiona hatari. Nagombana na binti yangu pale kila leo, mimi naona mwakani ni darasa la 7, naiona hatari kule mbele. Kwa hiyo namkazania sasa hivi, soma, fanya hesabu, fanya, kwa sababu mimi naiona hatari kule mbele. Lakini yeye kwa sababu hana uwezo wa kuiona ile hatari, anacheka cheka tu, anacheza cheza tu, anacheza cheza tu, haoni hatari. Tuko sawa sawa? Tuko pamoja watu wa Mungu? Haoni hiyo hatari. Na mambo haya ndiyo hata Yesu aliwaambia kina Petro, ombeni kwenye ile Mathayo sura 26 mstari wa 41, ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake nawaambia chukueni tahadhari kabla hatari haijafika. Lakini kina Petro walikuwa hawana uwezo wa kuiona hatari kama ambavyo Yesu aliiona. Yesu aliiona hatari akawa anachukua tahadhari, na anawaambia na wanafunzi wake wachukue tahadhari, lakini kwa sababu walikuwa hawaioni hatari, hawakuwa wana uwezo, hawakushawishika kuchukua tahadhari. Hawakushawishika. Hawakushawishika. Uwezo wa kuiona hatari unakupa nguvu ya kuchukua tahadhari. Usipokuwa na uwezo wa kuiona hatari, hutaweza kuchukua tahadhari. Mimi nakwambia hutaweza. Ndiyo maana unajua nini kiliwapata wakina Petro. Anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni. Maana yake saa ya majaribu yasije majaribu yakawashinda mkamtenda Mungu dhambi. Wao walikuwa hawaielewi hiyo lugha. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa hawaioni hatari. Kutokuiona kwako hatari sio maana yake kwamba hatari haipo, ni kwamba wewe ndio huioni, lakini hatari ipo, hatari ipo. Ndio maana mimi kama mtumishi wa Mungu siku zote nawaambia hapa, tusiache kufunga angalau kwa wiki mara moja, tusiache. Inawezekana hatari ninayoiona mimi ninyi hamuioni, lakini ni muhimu tuchukue tahadhari kabla ya hatari haijatufikia, kwa sababu kuna maombi unayoyaomba ni akiba. Hatari inapokuja, hata mshtuko wako unaweza ukawa sio ule mkubwa wa kukushtua namna hiyo. Kwa hiyo utakaa vizuri. Kwa sababu gani? Ulichukua tahadhari. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wanaweza wasichukue tahadhari kwa sababu hawaamini kuwa hiyo hatari itatokea, hawaamini. Kwa hiyo wakati Yesu anawaambia ombeni msije mkaingia majaribuni, wakina Petro walikuwa hawaamini kwamba kuna hata hayo majaribu yatakayokuja, hawaamini kwamba kuna hiyo hatari. Sasa napoongea na watoto wangu, sio huyu peke yake, hata Joni mwanangu mkubwa, nilikuwa namwambia soma, muda karibu unafika wa mtihani, soma. Anacheka cheka tu. Siku ilipofika imebaki kama mwezi mtihani wake form 4, anatweta namna hii, baba baba mtihani. Nikamwambia nilikwambia, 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 chukua tahadhari. Sasa hivi ungekuwa umerelax, umejiandaa vizuri, pressure ya nini sasa? Kabiliana nayo, kabiliana nayo. Maanake alifikiri kwamba ana muda mwingi, ana muda mwingi. Nikamwambia mwaka ni muda mdogo kwenye masomo, mwaka ni muda mdogo sana, anza sasa. Anatweta namna hii. Lakini Mungu alimsaidia akapata division yake 1, akaendelea. Bwana asifiwe sana. Namna ya tatu, kwa nini mtu achukui tahadhari? Inawezekana kwamba hata anafikira kwamba hata ikitokea hiyo hatari yeye haiwezi kumwathiri. Ndio maana hachukui tahadhari, kwa sababu anasema ikitokea hiyo hatari itawakuta watu wengine, sio mimi. Kama ni jaribu, wengine tu ndio watawakuta, sio mimi. Kwa hiyo hachukui jitihada za kuchukua tahadhari, kwa sababu anafikiri hiyo hatari itawakuta watu wengine na sio yeye. Kama ni masuala ya kuanguka kwenye uzinzi, ni wengine tu, sio mimi. Kama ni masuala sijui ya maana, ni wengine tu, sio mimi. Kwa hiyo hachukui tahadhari.
Nataka nikwambie hivi, sikia neno la Bwana. Roho Mtakatifu leo ameweka mkazo hapo wa kuchukua tahadhari. Mtu wa Mungu anavyopaswa, unavyowajibika kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Usipochukua tahadhari, mahusiano yako na Mungu yatavurugika sana. Na mahusiano yako na Mungu yakivurugika, ujue ndoa yako haiko salama. Mahusiano yako na Mungu yakivurugika, unajua uhusiano wako hata na ndugu zako unaweza ukayumba. Mahusiano yako na Mungu yakivurugika, hata uhusiano wako na mchungaji wako unaweza ukayumba. Unaweza ukayumba. Sasa watu wa namna hii wapo hata katika maisha ya kiroho. Watu ambao hawana uwezo wa kuiona hatari, watu ambao hawaamini kuwa hiyo hatari ikitokea kwamba itatokea, watu ambao wanaamini kwamba hata hiyo hatari ikitokea sio kwa ajili yao. Watu wa namna hiyo wapo hata katika maisha ya kiroho. Katikati ya watu wa Mungu waliokuwepo katika kanisa la Korinto, na wao walikuwa katika hali ya namna hii. Hawakuwa wanachukua tahadhari kwa sababu ya mambo kama haya niliyokuwa nimeyaeleza. Lakini mtumishi wa Mungu anasema, Paulo mstari wa 12 anasema, kwa hiyo sasa nisikilize kwa makini, naingia ndani, we vuta usikivu wako sasa. Kwa hiyo anayejidhania, chukua hilo neno hilo lipigie mstari. Kuna maneno mawili hapa na kwenda nayo. Anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke. Kuna swala la kujidhania na kuna swala la kuanguka. Nataka nitembee na hivyo vitu viwili kidogo. Anayejidhania kuwa amesimama, anayejidhania kuwa ameimarika, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 12. Anayejidhania kuwa amesimama aangalie asianguke, awe makini asianguke. Sasa kuanguka maana yake nini? Kuanguka maana yake nini? Labda nikufafanulie hapa kidogo, na nakufafanulia kwa mujibu wa maandiko. Twende kwenye ile Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Petro wa pili sura ya 3 mstari wa 17 anasema hivi. Anasema, basi wapenzi, mkitangulia kujua hayo, jilindeni nafsi zenu, msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Ukisoma mistari ya juu, anazungumzia watu katika nyakati za mwisho watakuja na dhihaka zao, watatudhihaki, watafanya mambo ya maovu. Kwa hiyo anawaambia mkitangulia kuyajua hayo, jilindeni, chukueni tahadhari juu ya nafsi zenu, ili msije mkachukuliwa na kosa la hao wahalifu, alafu mkaanguka na kuacha uthibitifu wenu. Maana yake nini? Kuanguka maana yake ni kuacha uthibitifu wako. Ulikuwa unaomba, sasa uombi tena, wewe umeanguka. Ulikuwa unahubiri, huhubiri tena, wewe umeanguka. Ulikuwa unamtolea Mungu kwa juhudi, hutoi tena, wewe umeanguka. Maana yake umeuacha uthibitifu wako, umeuacha uthibitifu wako. Ulikuwa unawahi kanisani, sasa uwahi tena, wewe umeanguka. Ulikuwa unampenda Mungu, wewe unajua kwa hakika, lakini sasa upendo ule sio kama ule, wewe umeanguka. Ulikuwa unapenda ndoa yako sana, lakini sio yule tena, wewe umeanguka. Ulikuwa unamtumikia Mungu bila kusukumwa, sasa mpaka usukumwe sukumwe, wewe umeanguka. Umeuacha uthibitifu wako, umeuacha. Fungua pamoja na mimi kitabu cha Wakorinto na kufafanulia neno kuanguka. Wakorinto wa pili sura ile ya 11 mstari ule wa 3. Paulo anasema namna hii. Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3. Lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo.
Paulo anawaambia hawa ili wachukue tahadhari kwa ile hatari anayoiona kwenye fikra zao. Anawaambia nachelea sana isije ikawa shetani akawaharibu fikra zenu, akawaingizia mawazo ambayo hamstahili kuwa nayo. Alafu inatokea nini? Alafu mkaanguka kama walivyoanguka Adam na Hawa. Mkaanguka, mkauacha usafi na unyofu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Mkauacha unyofu na usafi kwa Kristo. Mkaacha kuyafanya yale mapenzi ya Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hamkuchukua tahadhari juu ya aina ya mawazo ambayo Ibilisi amekuwa akitaka kuyaingiza. Hamkulinda mawazo yenu, kufikiri kwenu hamkuchukua tahadhari, mkaacha muingiziwe vitu ambavyo vimebadilisha sasa namna yenu ya kumpendeza Mungu, vimebadilisha maisha yenu, kwa sababu mliacha adui ameingiza fikra potofu. Na ndio maana leo unataka kuiacha ndoa yako, kuondoka mbali na mkeo, kuondoka mbali na mmeo. Kwa nini? Kwa sababu hukuchukua tahadhari juu ya aina ya mawazo ambayo shetani ameyaleta. Mwanzo ulikuwa na mawazo mazuri kwamba mke wangu wakufa na kuzikana. Mwanzo ulikuwa na mawazo mazuri, mme wangu wakufa na kuzikana. Lakini kwa sababu hukuchukua tahadhari ya aina ya mawazo, wamekuja marafiki, wamekuja watu wa nyumbani kwako, wakakwambia huyo ni mume gani, huyo ni mwanamke gani, ukayaruhusu yale mawazo bila kuchukua tahadhari. Matokeo yake ghafla unaanza kusema mimi na wewe basi tena. Mke wako anakuuliza kimetokea nini? Unamwambia hakuna, mimi tu sikupendi basi tena. Kimetokea nini mke wangu? Mimi na wewe basi naondoka naenda kwetu. Ujue huyo mtu hakuchukua tahadhari kabla ya hatari. Hatari imeshafika, sasa ndoa inaharibika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunakuona ulikuwa ni mhudhuriaji ibada mzuri, lakini kwa sababu umeshindwa kulinda, umeshindwa kuchukua tahadhari, sasa ni mtu wa kulazimishwa lazimishwa tu, lazimishwa tu. Ndio maana katika maombi yangu ninawaombeaga watu wa Potters ni kwamba Mungu, nanyunyiza damu ya Yesu kwenye fikra zetu. Tusiwaze tofauti na unachotaka tuwaze. Hata kama adui ataleta hizo fikra, mpe kila mwana Potters kujua kwamba hizi ni fikra za adui, akazifungia nje. Tusaidie Mungu wetu ili tubaki na mahusiano mazuri na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu shetani akitaka kukupata wewe, anashambulia eneo la mawazo. Utaanza tu, mchungaji mimi anipendi, mchungaji akupendi kwa sababu gani? Anipendi, anipendi. Anakuletea na visababu kabisa, na ukiviconnect unaona ni kweli kabisa. Kutoka hapo ndio matendo yanaanza. Matendo, tunakuona yule yule. Kwa nini? Kwa sababu hukuchukua tahadhari kabla ya hatari. Wakati mwingine huwa naonaga mimi na mke wangu, jamani, sisi sio malaika, sisi ni wanadamu. Naonaga tu kuna saa inafika na notes, najua tu kwamba hapa naiona hatari ile ile na ile hapa. Huwa nafunga mdomo wangu namna hii, nachukua tahadhari kabla ya nini? Najua hapa nikizungumza tu hatari itatokea, itatokea. Kwa hiyo cha kufanya ni kufunga mdomo. Mimi niwe mjinga, mimi niwe mpumbavu, sawa, nimefunga mdomo, lakini nimechukua tahadhari. Kwa sababu gani? Nina uwezo wa kuiona hatari. Lakini kama ulioni hatari, mwenzako kasema na wewe umesema, mwenzako kasema na wewe sasa kila mtu anajimwamba faye, mnasogea taratibu taratibu. Matokeo yake nini? Utachukua stuli utapiga mwenzako, utapiga mwenzako. Baba mmoja hivyo hivyo, mke wake hivyo, huyu kasema, huyu kasema, mama akachukua stuli akapiga mume wake, akaondoa jicho namna hii. Kwenda polisi wakaambia, hayo masuala ya mapenzi ya kifamilia, rudini nyumbani. Baba jicho hana. Mama kutembea tena kuongozana na mume wake hataki kwa sababu hana jicho, wakati yeye ndio aliolitoa lile jicho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anasema swala la pili, anasema kwa hiyo anayejidhania Kujidhania. Kuna Mkristo au kuna Wakristo wanajidhania au tunajidhania. Kujidhania maana yake ni kujifikiria, kujitazama kwa namna ambavyo sivyo ulivyo. Tuko pamoja? Yaani unajidhania kwamba una akili, unajidhania, yaani ndivyo unavyojiona, lakini kumbe hauna. Unajidhania kwamba wewe ni imara sana katika imani, lakini kumbe sio, ujijui tu kwamba wewe ni dhaifu. Kwa hiyo anasema anayejidhania kwamba amesimama, anayejiona kwamba amesimama hawezi kuanguka, wanaangukaga wengine tu. Anayejidhania, anajiona hivyo, achukue tahadhari, kwa sababu kuna namna ambavyo hajioni, anajiona, kuna namna ambavyo anajiona, lakini kumbe hayuko hivyo. Mimi sio mzinzi bwana, mimi sio mzinzi, mimi sio hii ni wengine tu, wengine. Unajidhania, lakini anasemaje? Chukua tahadhari usije ukaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba kule kujidhania kuna mnyima mtu hali ya kuona uwezekano wa yeye kuanguka. Haoni. Haoni. Na ndio maana watu wote wanaoanguka ni kwa sababu walijidhania kwamba hawawezi kuanguka. Hawawezi. Kwa hiyo hakuna kuchukua tahadhari. Nataka nikwambie hivi, mimi, wewe na yeyote yule tunaweza kuanguka saa yoyote. Na ndio maana Roho Mtakatifu anaweka mkazo wa kuchukua tahadhari. Wa kuchukua tahadhari. Sasa huwezi kuchukua tahadhari isipokuwa umeiona hatari. Isipokuwa umeiona hatari. Ndio maana mtu anaweza ukamuonya akakataa maonyo. Kwa nini anakataa maonyo? Wewe unaona hatari, yeye haioni hatari. Na maonyo ni tahadhari. Maonyo ni tahadhari. Inakutaka uchukue tahadhari. Lakini utaonywa. Na Biblia inasemaje kwenye Mithali 29 sijui ile mstari wa kwanza, anasema aonywaye mara nyingi, mara nyingi. Kwa nini mara nyingi? Kwa nini mara nyingi? Kwa sababu anajidhania huyu mtu kwamba yeye yuko sahihi, kwa hiyo hawezi kuonywa. Unamuonya nini? Yeye yuko vizuri bwana, unamuonya onya nini? Kwa hiyo anasema aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atakutana na hatari. Kwa nini? Kwa sababu ameonywa, hakuchukua tahadhari. Watoto wangu, maonyo siku zote yanakutaka uchukue tahadhari. Huwa nikiendesha gari, mke wangu anaangaliaga, yeye macho yake yote kwa pale kwenye kile kitaa cha tenki kinachowaka, kinachoonyesha mafuta yameisha. Anamwambia baba Undo, na suti yako hii utatoka umebeba kidumu unakwenda kufata mafuta kule sheli, shauri yako, mimi nitakuacha hapa. Hebu ingia sheli kaweka mafuta. Bia hakuna, mimi naijua gari yangu bwana, hii tutafika. Ananipigia kelele. Kwa nini? Ananipa tahadhari kabla ya hatari kwamba bwana, na suti yako na taitai yako utabeba kidumu hapa kuanza kukimbizana huko barabarani. Chukua tahadhari. Ndio maana unaonywa. Hii taa inakuonya, inakutaka uchukue tahadhari. Kwa nini unapuuzia? Kwa nini unapuuzia? Mkali kweli, kwa nini unapuuzia? Na mimi wakati mwingine namwambia si basi tuingie pale ukaweke mafuta, si hela unayoweka mafuta basi. Tunaenda namna hiyo. Ila ninachotaka kukwambia ni nini? Maonyo yanakutaka uchukue tahadhari. Ndio maana sisi wazazi tuwe wa kiroho au wa kimwili, hatuachi kuonya. Chukia, nuna, fanya chochote, tutaonya, kwa sababu tunachokutaka uchukue tahadhari kabla ya hatari. Usije ukasema kwamba waliniona tu alafu hawakuniambia. Sio hapa. Hapa tutakwambia. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tutakwambia, tutakuonya ili uchukue tahadhari. Kuchukua tahadhari ni jukumu lako. Kuonya ni jukumu letu sisi.
Ila kuchukua tahadhari au kuto kuchukua, hayo yanakuhusu wewe, hayo yanakuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana hata kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2, Wakorinto wa kwanza sura ya 8 mstari wa 2 anasema mtu akidhani kuwa anajua neno. Napenda mstari sana. Mtu akidhani kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo kujua. Huu mstari unatufundisha unyenyekevu sana. Maana yake anachosema ni mtu akidhani, akijiona kwamba anajua neno, kwamba mimi najua sana kuhubiri, mimi najua sana sijui kufanya nini, anasema bado hujui neno jinsi inavyokupasa bado. Lakini wewe unaona unajua kama umemaliza ulimwengu wote huo, unataka kumkoga kila unayemuona huko. Biblia inasemaje? Bado hujui neno kama inavyokupasa kujua. Bwana Yesu asifiwe. Ukishajua hii, utamringia ringia nani? Utahubiri, alafu utamwambia Bwana, ninachojua bado ni kidogo sana, kuna vingine vingi sivijui. Anasema yeye anayejiona anajua, bado hajui neno kama impasavyo kujua. Ukijua neno hili ndugu yangu, hicho kiburi unamfanyia nani? Huo ujuaji unamuonyesha nani? Unamuonyesha nani? Hujui neno bado wewe, hujui neno, hujui kama inavyokupaswa kujua. Maana yake kuna inavyokupaswa kujua wewe hujui bado, lakini unavyojidhania wewe unafikiri umemaliza. Hakuna, hakuna, hakuna. Na hii ni mfano mzuri tu ya vijana wote tumepita huko, watoto wa kike wa kiume. Akifika umri fulani anakomaa komaa, anajiona anajua kila kitu, hataki tena kusikiliza mamake, hataki kusikiliza babake, anajiona anadhani amemaliza. Biblia inasemaje? Ukijiona unajua, bado wewe hujui neno kama inavyokupasa kujua. Kaa chini ufundishwe. Na hivyo ndivyo hata kwenye mambo ya kiroho. Tumekufundisha fundisha Biblia hapa, ulikuwa hujui kuomba, ulikuwa hujui nini. Sasa unaweza kusoma mstari, unaweza ukakaa ukaombaomba hapa, basi unafikiri unajua kila kitu. Chukua mstari huu. Chukua mstari huu. Hujui neno kama unavyopaswa kujua. Endelea kukaa chini ufundishwe. Endelea kukaa chini ufundishwe. Tumekufundisha hapa habari za Roho Mtakatifu, tumekufundisha hapa sijui habari za utoaji, tumekufundisha. Leo wewe ni wa kuleta kiburi, wewe leo ni wa kuleta majivuno, unayatolea wapi? Kaa ufundishwe, bado hujui neno inavyokupasa kujua. Tumeona mtoto wa kike katolewa huko kijijini, alikuwa anachojua yeye kufunga kanga hapa tu, hapa hapa anafunga kanga hapa. Kaletwa hapa mjini, anaweza kuvaa suruali sasa. Anaweza kuvaa nini? Anamuona mume wake, yeye ndio anajua, mume wake hajui. Nataka nikwambie, kama uko hapa na unasikiza popote, bado hujui neno. Kuvaa suruali hujamaliza kila kitu. Kushika hivyo vijifedha hujamaliza kila kitu. Mtu akidhani kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado kama impasavyo. Kaa chini, nyenyekea chini ya mume wako. Kaa chini, nyenyekea chini ya mchungaji wako. Kaa chini, nyenyekea chini ya Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Unajidhania kwamba umesimama, umesimama, mimi nimesimama, nimesimama. Anasema kumbe unaweza kuanguka wakati wowote. Chukua tahadhari, chukua tahadhari. Hali ya kujiona au ya kujidhania umesimama inakutengenezea mazingira ya kujiona uko salama, uko salama. Huoni hatari na hivyo huoni sababu ya kuchukua tahadhari. Kwa sababu gani? Unajidhania uko salama. Huyu mtu wa namna hii anaweza kuanguka, anaweza kuanguka, ila yeye hajui kama anaweza kuanguka.
Labda kwa sababu anahubiri sana, kwa hiyo anasema mimi siwezi kuanguka. Labda kwa sababu anaomba sana, kwa hiyo anasema mimi siwezi kuanguka. Labda kwa sababu ni kiongozi, sema mimi siwezi kuanguka. Anajidhania. Paulo anawaambia Wakorinto, acheni kiburi, maana walikuwa ni watu wenye karama. Akikuwekea mkono namna hii tu umepona, akikuwekea hivi tu pepo limelipuka. Kwa sababu ya hizo karama wakawa wanafikiri hawawezi. Paulo anawaambia hapana, hapana, chukueni tahadhari. Wakati wowote mnaweza kuabudu sanamu, wakati wowote mnaweza kuwa waasherati, wakati wowote mnaweza kunung'unika, wakati wowote mnaweza kumjaribu Bwana. Chukueni tahadhari. Mambo hayo hawajawekewa watu maalum, yeyote anaweza kuangukia hapo. Ndio maana anasema mtego hutegwa bure. Mtego ukitegwa, ndege yoyote anaweza kunasa. Sio kwamba mtu anapotega mtego anamuinda ndege fulani namna hii. Ni ndege yoyote yule, ukiwamo wewe unaweza kunasa. Chukua tahadhari. Sasa mstari wa 11 anasema, basi mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya. Kwa nini anatuonya? Ili tuchukue tahadhari, ili kutuonya sisi tuliofikiwa na miisho ya zamani, kutupa tahadhari, kututahadharisha na anguko. Ndio maana ametuandikia mambo haya. Mambo yameandikwa ili kutuonya, kutupa tahadhari kwa habari ya hatari ya kuabudu sanamu, kwa habari ya hatari ya uasherati na zinaa, kwa sababu ya hatari ya kunung'unika, ya kunung'unika, ya kunung'unika. Unamnung'unikia Mungu, unamnung'unikia mmeo, unanung'unikia wazazi wako, unanung'unikia sijui nani. Ni manung'uniko, manung'uniko. Huna wema unaouona, huna wema, huna wema. Anasema jihadhari kabla ya hatari, kwa sababu manung'uniko yatakupeleka kwenye anguko, kwenye anguko, kwenye anguko. Sasa kuna mambo tuliyakava hapa wiki iliyopita, sitaki niende hapo sana, nataka nikae kwenye pointi yangu. Hawa watu walionywa, Biblia inasema waliunywea mwamba wa roho, walikuwa na vipawa vya namna hiyo. Baba zetu hawa walikuwa wamesimama, walikuwa imara, walikuwa na baraka za kiroho, lakini mstari wa 5 ule anasema wengi sana katika hao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Kwa nini? Kwa sababu walibweteka, hawakuchukua tahadhari kabla ya hatari. Matokeo yake walianguka, matokeo yake walianguka. Sasa ili uweze kuchukua tahadhari, kuna mambo machache napokwenda kumaliza. Jambo la kwanza, kuchukua tahadhari kabla ya hatari. Jambo la kwanza, tunawaangalia sana hawa baba zetu. Hawa baba zetu, jambo la kwanza, usijiamini wewe kupita kiasi. Chukua tahadhari kabla ya hatari. Unachukuaje tahadhari? Jambo la kwanza, usijiamini kupita kiasi, ukajidhania kwamba wewe hutaweza kuanguka, ukijidhania kwamba wewe uko imara, ukijidhania kwamba anguko ni kwa ajili ya watu wengine. Usijiamini kupita kiasi. Kwa sababu gani? Hawa baba zetu hawa walikuwa na overconfidence. Walikuwa na overconfidence. Kwa sababu ya zile sifa walizokuwa nazo. Walikuwa zile sifa walizokuwa nazo, waliunywa sijui mwamba wa roho, sijui walikuwa walibatizwa wawe wa Musa, walikuwa na mambo kama hayo. Kwa hiyo wakawa na kiburi, hawakuchukua tahadhari, hawakuchukua tahadhari. Na Paulo anawaonya Wakorinto, anawaambia watazameni baba zetu. Walikuwa na jeuri, na ninyi msiangukie huko, msijitumainie wenyewe mkawa overconfident. Hapana, hapana. Paulo anawaonya Wakorinto, vipawa mlivyo navyo, karama mlizo nazo zisiwape kiburi mkasahau kuchukua tahadhari. Kiburi kikaua hali yenu ya kiroho. Ndio maana kwenye Luka sura ya 22 Yesu anamwambia Petro, ndugu yangu amesema hapa asubuhi, sura ya 22 mstari wa 31 mpaka wa 34, Luka anaambia Petro, shetani ametaka kuwapepeta kama ngano, ila mimi nimekuombea wewe, imani yako isitindike.
Utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Alafu Petro anamwambiaje? Anamwambia Bwana, mimi nijapokuwa na wewe, ikibidi kwenda hata kifungoni gerezani, mimi nitakwenda, lakini sitakuacha. Sitakuacha. Anajidhania kwamba yuko strong, anajidhania kwamba yuko imara, haoni weakness aliyonayo, haioni. Ndio maana nataka kuambia ndugu zangu, sisi tunavyojiona tofauti na Mungu anavyotuona. Wewe ukijiona hujui upungufu wako, hujui wapi kuna udhaifu, lakini Mungu anaona. Kwa hiyo usijitumainie wewe mwenyewe, mtumainie Mungu aliye hai. Yesu anamsikiliza Petro namna hii, ni kama anamwambia wewe hujijui tu, alafu anamwambia Petro, kabla jogoo hajawika utanikana mara tatu, kwa sababu najua wewe ni weak. Maana yake alichokuwa nataka kumwambia nini? Nitumainie mimi katika kushinda changamoto zote. Wewe huwezi. Wewe huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakumbuka nilikuwa namkumbusha mtu mwingine, kuna kijana wangu mmoja wakati namlea akasema, mimi bwana, mtu yoyote atakayenigombanisha na huyu mchungaji, huyo ni adui yangu. Huyu mchungaji kanisaidia bwana, kanilea kama mtoto wake. Yaani mtu yoyote atakayenitenganisha na huyu mchungaji, huyo mimi ni adui yangu. Lakini alikuwa hajui yaliyomo ndani yake. Ikatokea tu situation za yule yule aliyosema neno, anasema mimi mchungaji huyu nikimwona nitampiga mapanga huyu. Nitampiga mapanga. Yule yule. Nikumwambia tu Mungu, nakushukuru umenipa huyu baba mchungaji, naomba tu niwe na mwisho naye mzuri. Ikitokea tumetofautiana, basi tupe neema, tukae chini, tuweke mambo sawa, tuendelee. Sijui, lakini nisaidie, nipe hekima yako, nipe baraka zako, busara yako. Lakini kujihakikishia kwamba eti wewe hutatofautiana na mchungaji, never, never. Kuna mazingira yakitokea namna hii, wala huwezi kujua kwamba huyu ndio mchungaji yule unayemheshimu. Unaweza ukasema maneno yote mabaya unayoweza kusema huku duniani. Usijiamini wewe mwenyewe, mwambie Mungu tu, mwambie Mungu tu, mwambie Mungu tu. Wewe unajua ninavyompenda huyu mwanamke, najua ninavyompenda huyu mwanaume, nisaidie isitokee siku nikamsaliti, kwa sababu sijui mazingira gani yanaweza kutokea kunifanya mimi nimwache huyu baba, lakini kwa hiari yangu nisingependa. Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukijimwamba fai, mimi wengine wote wanatoka tu kwenye ndoa zao, mimi siwezi kufanya. Wewe temea mate chini, wazee wanasema temea mate chini. Kuna mazingira haja kukuta wewe. Mwambie Mungu tu nisaidie, maana hata hao waliokwenda sijui walikutwa na mazingira gani, lakini Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, tunapochukua tahadhari, ili uweze kuchukua tahadhari, zingatia discipline au nidhamu. Mtu yoyote ambaye hana nidhamu, lazima atakutana na hatari itakayomwangamiza kabisa, iwe kwenye maisha ya kiroho au iwe kwenye maisha ya kawaida. Nidhamu ni ulinzi, ni ulinzi wa ajabu sana. Mwanaume yoyote ambaye hana nidhamu, ndoa yake iko hatarini saa yoyote, saa yoyote. Mwanamke yoyote asiye na nidhamu, ndoa yake iko hatarini wakati wowote. Muumini yoyote ambaye hana discipline, saa yoyote anaweza kuliacha kanisa, saa yoyote anaweza kutofautiana na Mungu, saa yoyote anaweza kutofautiana na viongozi wake na akaondoka kabisa. Kwa nini? Hana discipline. Paulo anawaambia hao wa Korinto kwenye ile sura ya 9 mstari wa 24 mpaka wa 27. Anawatolea mfano wa watu wanaokimbia kwenye mashindano, jinsi ambavyo wana nidhamu, wana nidhamu. Nidhamu maana yake kuna vitu utaviepuka na kuna vitu unavyopaswa kwenda navyo utavishikilia. Sasa hawa kwa sababu wanajua wako kwenye mashindano ya kukimbia, kuna aina ya vyakula wanavipenda lakini hawali. Kwa nini? Kwa sababu ya discipline. Wanachukua tahadhari kwa sababu ya hali wanayokwenda nao. Kuna mavazi wangetamani kuvaa lakini hawavai. Kwa sababu gani? Nidhamu, Nidhamu, nidhamu. Wanafika mahali kuna vitu wangetamani kufanya lakini hawafanyi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanasikiliza maagizo ya kocha. Kocha amewaambia msifanye hivi. Akifanya anavyotaka yeye, hana adabu, hana nidhamu, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa, hawezi kufanikiwa. Kwa hiyo Paulo anawaambiaje? Anawaambia chukueni tahadhari kabla ya hatari. Maana yake muwe na discipline. Muumini yoyote ambaye hana discipline hawezi kusikiliza mafundisho ya Mungu kupitia mchungaji wake. Hawezi kuepuka hatari iliyo mbele yake. Huyo lazima shetani atamzoa. Kwa nini? Kwa sababu hana nidhamu. Hana nidhamu. Hana nidhamu. Ndio maana naenda kwenye jeshi. Baba Trisha nafahamu kama kuna kitu kikubwa kinazingatiwa jeshini ni nidhamu. Jeshi likikosa nidhamu, hata hiyo nchi haipo tena. Kwa hiyo jeshi linazingatia sana nidhamu. Ndio maana afande akikwambia, afande akikwambia ndio afande, ndio afande, ndio afande, ndio afande, mpaka atakapomaliza anaweka nukta namna hii, ndio afande, unashusha mkono namna hii kwa utekelezaji. Kwa utekelezaji. Eti afande anasema, afu nasema sasa afande sina, sio jeshini, sio jeshini. Na ndio maana unaona kuna discipline. Mchungaji anakupa maelekezo ya kiroho, alafu wewe ndio unataka kumfundisha mchungaji. Yaani kuruta amfundishe afisa. Inawezekana vipi? Haiwezekani. Mungu amemweka mchungaji kwa makusudi. Hata iwe una umri kumliko mchungaji wako, hata uwe una ndoa miaka mingi iliyomzidi mchungaji wako, Mungu hakukosea kukuweka chini ya huyo mchungaji. Sikiliza hekima Mungu alizoziweka. Ukikosa hiyo discipline, nakwambia hautasogea. Na mifano tunayo tu, tunayo. Wengine waliokosa discipline mpaka leo hata waendi makanisani, wamekaa tu nyumbani. Wamekaa tu. Kwa nini? Kwa sababu walikosa adabu. Hawakutaka kusikiliza maelekezo ya kocha. Kocha anamwelekeza hivi, yeye anataka hivi. Yaani wewe umekuja, tumekufunga nepi, tumekufundisha, umeanza kusimama, ndio unataka tena kufundisha. Paulo anawaambia hawa, kuweni na nidhamu. Nidhamu ni namna ya kuchukua tahadhari. Tahadhari. Usipokuwa na adabu, unaweza kufanya chochote. Unaweza kufanya chochote. Lakini mtu mwenye adabu kuna vitu atajizuia. Siwezi kuongea maneno haya kwa sababu mimi ni mtu mwenye nidhamu. Siwezi kuvaa nguo hii kwa sababu mimi ni mtu mwenye nidhamu. Nachukua tahadhari kabla ya hatari. Siwezi kufanya hiki hata ingekuwa vipi kwa sababu mimi ni mtu mwenye nidhamu. Nidhamu inakulinda kama mke wa mtu. Nidhamu inakulinda kama mume wa mtu. Nidhamu inakulinda kama mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna maneno ukinisikia mimi naongea unaweza ukajiuliza mara mbili mbili kwamba huyu ni yeye au nimekutana na mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata salamu tu, kuna mtu mimi naweza nikamwambia mambo, lakini kuna mtu siwezi kumwambia mambo. Na siku nikimwambia mambo atajiuliza mara mbili mbili. Nini hapo? Lakini sio kwamba mambo ni mbaya, lakini mimi siwezi kwa sababu ya nidhamu nilionayo. Amen. Kwa sababu ya nidhamu nilionayo. Lakini sio kwamba siwaambii watu mambo, nawaambia tu, lakini naangalia nani ninayemwambia mambo na katika mazingira gani. Kwa sababu mwingine nikimwambia mambo tayari kuna hali fulani ya ukosefu wa nidhamu inafunguka. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nachukua tahadhari kabla ya hatari. Bwana Yesu asifiwe. Sasa. Ndio maana unapoingia katika mashindano lazima kuna nidhamu unatakiwa kuwa nayo. Kuna vitu lazima ujizuie. Utaacha ulevi, utaacha vyakula vya aina fulani, utapunguza uzito namna hiyo. Lakini baba zetu hawa ni kama walijisahau kuwa walikuwa katika mashindano kushindania imani, walijisahau wakapoteza discipline. Na sisi leo hii tunakuwa tumejisahau kama tuko kwenye mashindano, tunaishindania imani. Matokeo yake kufunga hatutaki, Mtu mwenye nidhamu lazima afunge, huyo ana nidhamu ya kiroho. Mtu mwenye nidhamu ya kiroho lazima asome neno la Mungu, lazima. Mtu mwenye nidhamu ya kiroho lazima atenge muda wake na Mungu. Lakini tumekosa discipline, tumekosa nidhamu. Matokeo yake hatuchukui tahadhari kabla ya hatari. Matokeo yake anguko linatupata. Kwa nini? Kwa sababu hatuna nidhamu. Mkristo mwenye nidhamu lazima awe muombaji. Mkristo mwenye nidhamu lakini lazima awe mfungaji. Mkristo mwenye nidhamu lazima asome neno la Mungu. Mkristo mwenye nidhamu lazima ahudhurie ibada. Ukiona umelala tu nyumbani ibada inaendelea, huna nidhamu, na kwa sababu hiyo huchukui tahadhari kabla ya hatari. Leo sisi tunaonywa na kukumbushwa jambo lile lile. Tukumbuke tuko katika kuishindania imani. Tunahitaji nidhamu ya kuweka pembeni kila aina ya dhambi, kila aina ya dhambi inayotuzinga kwa upesi. Lakini jambo la tatu na la mwisho, tunapochukua tahadhari, tunachukuaje tahadhari? Kutumainia uaminifu wa Mungu aliye hai. Kutumainia uaminifu wa Mungu aliye hai. Anasema kwenye Wakorinto ile wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13 tumesoma pale. Anasema Mungu ni mwaminifu. Chukua hiyo. Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo lazima uutumainie uaminifu wa Mungu. Unapoutumainia uaminifu wa Mungu ni tahadhari kubwa kwa habari ya hatari iliyo mbele yetu. Tuko pamoja? Sijui kama umenisikia. Unapoutumainia uaminifu wa Mungu ni tahadhari kwenye maisha yako kwa habari ya hatari iliyo mbele yetu. Unaniuliza mchungaji, kwa namna gani? Angalia kwenye Maombolezo, kitabu cha Maombolezo. Wengine tangu wazaliwe hawajawahi kusoma hiki kitabu. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 23. Biblia inasemaje? Hawa watu walikuwa utumwani na walikuwa wamekata tamaa kabisa. Lakini Yeremia anasimama anawaambia ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkuu. Maana yake anachowaambia ni nini? Utazameni uaminifu wa Mungu. Tuko utumwani sawa, mnalalamika nini? Mungu angekuwa sio mwaminifu angeacha tukauawa. Mungu angekuwa sio mwaminifu angeacha tukaharibiwa kabisa. Lakini kwamba tuko hai ni kwa sababu ya uaminifu wa Mungu aliye hai. Msipouona uaminifu wa Mungu aliye hai, mtamtukana Mungu, mtamjaribu Mungu, mtamwacha Mungu, mtafanya dhambi. Lakini mkijua uaminifu wa Mungu, mtakaa mkimtumainia yeye na kusema Bwana atatukumbuka. Ndio maana kule mbele anasema kwenye Yeremia, anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo mema, mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho. Haleluya kwa mwana kondoo. Mtu ambaye hauoni uaminifu wa Mungu kwenye maisha yake, ni rahisi kwenda kufanya dhambi, ni rahisi kukimbia ndoa yake, kwa sababu anajitumainia yeye na hauoni uaminifu wa Mungu aliye hai. Yesu, tupe neema ya kuona uaminifu wako kwenye maisha yetu, ya kuona uaminifu wako kwenye ndoa zetu, ya kuona uaminifu wako Bwana mabwana kwenye utumishi wetu. Kama hatutauona uaminifu wa Bwana, tutashindwa kuchukua tahadhari. Maana tunapouona uaminifu wa Bwana na kuutumainia ni tahadhari ya kutufanya tusiende nje ya mapenzi ya Mungu aliye hai. Maanake hao watu walitilia mashaka uaminifu wa Mungu. Walitilia mashaka uaminifu wa Mungu, kwamba Mungu asingewasaidia katika changamoto zao. Matokeo yake walikosa neema ya Mungu aliye hai. Ndugu zangu, uaminifu wa Mungu unamlazimisha Mungu aingilie kati saa ya kujaribiwa kwetu. Ndio maana anachosema hivi, mtajaribiwa kuabudu sanamu, mtajaribiwa kufanya zinaa, mtajaribiwa kunungunika. Lakini anasema hivi, Mungu Kwa uaminifu wake hawezi kuwaacha ninyi mjaribiwe kupita muwezavyo. Maana yake ni kama Mungu anaangalia uzito wa jaribu namna hii, anaangalia kwa sababu unajua jaribu sio dhambi, ila likikushinda ndiyo dhambi. Kujaribiwa wote tunajaribiwa, ndio maana anasema tujaribiwe ila tusifanye dhambi. Kwa hiyo Mungu anaangalia uzito, kipimo cha jaribu anaangalia, akiona linakulemea anasema hivi, uaminifu wake ule Mungu unamsukuma, unamfanya Mungu asitulie kwamba mtoto wako sasa anaelemewa. Kwa hiyo ile hali ya Mungu kuwa mwaminifu inamfanya akimbie haraka, afungue mlango namna hii upate mahali pa kutokea. Sasa unaniuliza huo mlango wenyewe ndio upi? Labda hilo ndio swali linalofuata. Anasema hivi kule chini, anasema Mungu ni mwaminifu, hata waacha mjaribio kupita mwezavyo, kwa sababu atawafungulia mlango ili muweze kustahimili. Huo ndio mlango wenyewe. Ndio mlango wenyewe. Maana yake unapewa hali ya kustahimili kiasi kwamba jaribu likipita unajiuliza kwamba hivi nimetoka tokaje? Nimevumilia vumiliaje huyu mwanaume miaka hii yote hii na sijachepuka? Nimemvumiliaje huyu mama miaka hii yote na sijachepuka? Ni kwa sababu uaminifu wa Mungu umekufungulia mlango ukakupa neema fulani ukaweza kuvumilia. Ndio maana Paulo alipolia wakati yuko kwenye jaribu, Mungu alimwambia neema yangu inakutosha. Neema yangu ni saizi ya kiwango cha jaribu ulilonalo. Hilo jaribu haliwezi likakuumiza kwa sababu nimetoa kiwango cha neema kinachoendana na hali ya changamoto ulionayo. Haleluya kwa mwana kondoo. Oh, nampenda Mungu wetu. Hawezi kuacha tuelemewe. Wewe unalialia tu kwa sababu hujauangalia uaminifu wa Mungu aliye hai. Lakini anasema Mungu ni mwaminifu. Wanadamu sio waaminifu. Wakiona una changamoto wanakimbia. Lakini Mungu aliye hai akiona karibu unaelemewa, uaminifu wake unamnyima utulivu, anakuja kukusaidia, anakuja kukupa ustahimilivu ili uweze kumtukuza Mungu aliye hai na usitende dhambi katikati ya jaribu. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Ukiona mpendwa eti nasema oh, nilitoka nje kwa sababu huyu mwanamke alikuwa hana adabu, hana adabu. Nakwambia wewe hujaujua uaminifu wa Mungu aliye hai. Uaminifu wa Mungu aliye hai katikati ya kukosa adabu kwa mke wako, Mungu anakwambia uaminifu wangu uko pamoja na wewe, neema yangu ya kutosha. Mfundishe mke wako, mfundishe kwa uvumilivu mwingi, nenda naye kwa upole mwingi, nenda naye, atakaa sawa. Haleluya kwa mwana kondoo. Nani aliye mgumu mbele ya neema ya Mungu aliye hai? Nani aliye mgumu mbele ya neema ya Mungu aliye hai? Hayupo, hayupo. Ndio maana Biblia inasema hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema ya Mungu aliye hai. Sikuzaliwa nikiwa mzuri namna hii, sikuzaliwa nikiwa na tabia njema namna hii. Hivi nilivyo watoto wangu, ni neema ya Mungu aliye hai. Neema yake ndiyo inayotupa nguvu ya kuomba, neema yake ndiyo inayotupa nguvu ya kusoma neno, neema yake ndiyo inayotufanya tuache mambo mabaya. Ni neema ya Mungu aliye hai, ni neema ya Mungu aliye hai, ni neema ya Mungu aliye hai, ni neema ya Mungu aliye hai. Sina cha kujisifia, sina cha kujisifia, ni uaminifu wa Mungu aliye hai. Ndio maana leo Potters tuko miaka 5 mbele za Mungu aliye hai. Ni neema ya Mungu aliye hai, ni uaminifu wa Mungu aliye hai unaotufanya tukae kwenye mapenzi yake. Haleluya kwa mwana kondoo Jesus. Kwa sababu hiyo anasema upitapo katika maji mengi hayatakugharikisha. Kwa nini? Kwa sababu yuko pamoja na sisi. Upitapo katika moto anasema hautakuunguza wala miali yake haitakuchoma, kwa sababu sio kila moto unaokuja utakuwa moto. Utakuja, mtoto wa Mungu, usitoke nje ya huo moto. Iko neema, iko neema. Ndio maana Shadraka na Meshaki na Abednego hawakutoka nje ya moto, walikaa. Mungu uaminifu wake ukapeleka neema yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kwa mwana kondoo. Anasema mstari wa 6, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu kusudi tusiwe watu wa kutamani mabaya. Hii maana yake ni kwamba unatakiwa ujijue Hata kama unahubiri sana, bado kuna uwezekano wa wewe kutamani mabaya na kuanguka. Huo uwezekano upo. Hata kama unaomba sana, bado kuna uwezo wa kutamani mabaya. Unaweza kutamani mabaya na ukaanguka na ukaanguka. Unaweza kujivuna wewe, unaweza kudharau wengine, unaweza kwenda nje ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo anachosema Paulo katika mstari wa 6 ni kwamba, napomalizia, wengine walishinda majaribu na hali ya kutamani mabaya. Kwa hiyo hata wewe na mimi tunaweza kushinda. Usije ukafikiri kuwa kuna watu maalum hao ndio kazi yao kutamani mabaya. Kuna watu maalum hao ndio kazi yao kunung'unika na kuanguka. Hapana, hapana, hapana. Mtu yeyote anaweza kuanguka katika hatari hii. Chukua tahadhari. Chukua tahadhari dhidi ya ibada ya sanamu. Chukua tahadhari dhidi ya uasherati. Chukua tahadhari dhidi ya kumjaribu Bwana. Chukua tahadhari dhidi ya manung'uniko. Chukua tahadhari kabla ya hatari, kwa ajili ya usalama wako wa maisha yako ya kiroho. Hata mafundisho tunayofundisha sisi watu wa Mungu, chukua tahadhari, kwa sababu sio kila mafundisho yanakuelekeza kwa Mungu aliye hai. Ni mimi nawaambiaga siku zote, hata mafundisho ninayofundisha yapimeni, yapimeni. Mkiona hayana Mungu ndani yake, yaacheni. Chukua tahadhari. Tuko kwenye nyakati mbaya. Sio kila mhubiri ni wa kumsikiliza, sio kila kanisa ni la kwenda. Chukua tahadhari. Hakuna atakayechukua tahadhari kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, ni wewe mwenyewe. Chukua tahadhari. Hakuna atakayechukua tahadhari juu ya ndoa yako, ni wewe mwenyewe. Hakuna atakayechukua tahadhari juu ya watoto wako, ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Na wajengee watoto wako uwezo wa kuiona hatari mbele ili waweze kuchukua tahadhari. Mtoto wa kike ambaye hawezi kuona hatari mbele atacheka cheka na wanaume na atazalishwa kabla ya muda wake. Wafundishe watoto wetu waweze kuona hatari iliyo mbele kabla waweze kuchukua tahadhari kwa kuiona hatari iliyo mbele yao. Haleluya kwa mwana kondoo. Haleluya kwa mwana kondoo. Tunaposimama Beni, tupeleke kwenye maombi kama dakika chache hivi. Nahitaji kila mmoja amuombe Mungu, Mungu ampe uwezo wa kuiona hatari. Shida yetu ndugu zangu, hatuna uwezo wa kuona hatari, ndio maana hatuchukui tahadhari, ndio maana hatuchukui tahadhari. Hebu twende mbele za Mungu, lia kwa kilio ambacho hujawahi kulia. Mwambie Mungu, uharibifu uliotokea kwenye maisha yangu ni kwa sababu sikuwa nimeiona hatari. Ningeiona hatari, ningechukua tahadhari, lakini sikuona. Oh, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie. Beni, ungekuwa umeshafika hapa. Nahitaji, yani mimi ningekuwa wewe, ningekuwa nimeshaanza kumwambia Roho Mtakatifu usikate. Ningekuwa wewe, ningekuwa nimeshaanza kuongea na Roho Mtakatifu na kumweleza usikate, na kumweleza ili aweze kutusaidia. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah.
Amen. Basi hebu nyosha mikono yako juu. Unayo ile keep me true. Naomba niwekee keep me true, keep me true. Weka. Nyosha mikono yako juu. Ni somo kubwa. Naomba utuwe serious tafadhali. Ni somo kubwa kwa sababu hii ni kwa ajili ya maisha yako wewe. Funika macho yako na umfikirie Bwana Yesu. Msikia ujumbe ulivyosema. Anayejidhania amesimama na angalia asianguke. Anayejidhania amesimama na angalia asianguke. Sijui kwa nini Mungu ametuletea hili somo, lakini tuwe na nidhamu kama tulivyoambiwa. Na zile sababu tatu. Unaweza ukasema hili jambo litapata watu wengine. Ukiangalia uwezo wako wa kifedha, ukiangalia uwezo wako wa kielimu, ukiangalia labda kwa sababu wewe unafanya vitu fulani fulani, unasema haya mambo yatawapata wengine. Hiyo ni sehemu moja mbaya. Hiyo ni sehemu moja mbaya sana. Nataka tuende mbele za Mungu. Hebu funika macho yako. Jesus, keep me true, Lord. Sema, Bwana Yesu. Inua sauti yako. Bwana Yesu, Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Nimeliamini neno lako. Nimelipokea neno lako kama lilivyo. Bwana Yesu, naomba unisaidie katika ulimwengu huu. Mimi ni mwanadamu. Bwana Yesu, ninakutumainia wewe.
Ninatumainia uaminifu wako. E Bwana, ninaomba ufungue macho yangu ya ndani, Bwana Yesu, niweze kuiona hatari iliyoko mbele yangu. E Bwana, unisaidie. E Bwana, uniwezeshe. Yesu, bila wewe siwezi kufanya jambo lolote. Yesu, nionyeshe hatari iliyopo mbele ya watoto wangu, ya mume na mke na rafiki zangu. Bwana Yesu, nionyeshe hatari iliyoko mbele ya utumishi wangu. E Bwana Yesu, uniwezeshe, unisaidie. Hebu nenda mbele za Bwana sasa, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Unaweza ukatembea tena, nenda mbele za Bwana, mwambie, omba kutoka ndani ya moyo wako. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Unaweza kunyenyekea, fanya kama kwa Bwana, fanya kama kwa Bwana. Hakuna kitu kigumu kama hiki. Mwambie Bwana, naomba unionyeshe hatari iliyoko mbele yangu. Huyu mwimbaji aliomba akasema, huyu mwimbaji akaimba akasema, rimanda rapo shanda rapa sanda. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, mwambie Bwana kwa ajili ya watoto wako, mwambie Bwana kwa ajili ya familia yako, mwambie Bwana kwa ajili ya mume wako, mwambie Bwana kwa ajili ya mke wako, mwambie Bwana kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Unasafiri karibu kila wakati, huwezi kujua kwenye safari kuna kitu gani ambacho kimepangwa huko njiani, kwenye utumishi ambao Bwana amekupa. Fungua kinywa chako, mtu wa Bwana, pray, pray to the Father. Rimanda rapo shanda rikarabo koriamanda, mwambie Bwana, fungua macho yangu ya ndani Bwana niweze kuona. Wakina Petro hawakuona, wakina Yuda hawakuona. Ndio maana Yesu alipokuwa akisema, wao walidharau, walifikiria kwamba haya mambo hayawezi kuwapata. Rafiki yangu unayenisikia saa hii, kuna saa itafika, lazima utumainie uaminifu wa Bwana. Fedha haitakusaidia, mume hatakusaidia, mke hatakusaidia, uchumi ulionao hautakusaidia. Bwana lazima ingie kazini. Karapo shanda rimanda rapa koriamanda rikanda rabo shanda. Omba kwa Bwana, mtu wa Bwana, omba kwa Bwana, usinyamaze. Omba kwa Bwana, usinyamaze. Mwambie Bwana, nionyeshe, Bwana nionyeshe, na nichukue tahadhari. E Bwana, unisaidie, uniondolee kupuuzia, uniondolee kiburi. Karabo shanda, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Rimanda rapa koria mashanda, rimanda rapa koria mandira, rapa koria manda, rimanda rapa koria mashanda. Bwana mabwana, ondoa kiburi, ondoa kiburi. Mwambie Bwana, ondoa kiburi kilichoko ndani yangu, ondoa kiburi, ondoa kiburi kilichoko ndani yangu. Rimashanda rapa koria mashanda, fungua macho ya watoto wako hawa, e Bwana, fungua macho yao katika jina la Yesu, waone yaliyo mbele ya familia zao, waone yaliyo mbele e Bwana mabwana ya kazi zao, waone yaliyo mbele e Bwana ya huduma uliyowapa, waone yaliyo mbele ya ujana wao. Karapashanda. Wakati mwingine e Bwana tunanaswa kwenye mitego ya adui kwa sababu tunachukulia utani kwa habari ya mambo yaliyoko mbele. Tunajua shetani akipanga jambo bila msaada wako hatuwezi kulivuka. E Bwana Yesu, ninaomba katika jina lako e Bwana mabwana, fungua macho yao sasa katika jina la Yesu. Fungua macho yao sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Fungua macho yao, fungua macho yao, fungua macho yao. Damu yako e Bwana Yesu iwasaidie watoto wako waweze kushinda e Bwana mabwana, waweze kustahimili e Bwana mabwana, waweze kuvuka kila hatari e Bwana mabwana, katika maji mengi e Bwana Yesu wagarikishe kwenye moto e Bwana mabwana, huo moto usiwateketeze katika jina la Yesu Kristo. Roho ya maanguko e Bwana mabwana wala isifanikiwe, roho ya kutamani mabaya katika jina la Yesu Kristo inainyamazisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo ninaondosha kila roho ya kukataa kufundishika katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu. Roho za kiburi za kukataa kufundishika katika jina la Yesu. Roho za madharau za kusema ya kwamba hili jambo halitanipata, roho katika jina la Yesu Kristo, ninakuamuru kwenye moyo wa huyu dada, ninakuamuru kwenye